وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Enyi ndugu zangu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jal na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wa Islam, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Zimebakia siku chache mno ili tuweze kuufikia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu na kwa huruma yake atujalie umri na afya tuweze kuufikia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Enyi ndugu zangu wa Islam, khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim tutakumbushana sababu zinazopelekea kufutwa kwa madhambi yetu na vile vile makosa yetu. Unwani inasema al-asbabu almahiyatu dhunubi wal khataya, sababu zinazofuta madhambi na vile vile zinazofuta makosa ambayo tunayafanya. Ndugu zangu wa Islam, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na tusimameni wima katika kufuata njia iliyonyooka, kwa sababu mara kadhaa sote tunakuwa ni wenye kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ihdina siratal mustaqim. Kwa hivyo tudumuni na tusimame katika hiyo njia iliyonyooka. Kisha tusisahau jambo muhimu, kuregea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoamrisha ndani ya Qur'ani, sote kwa jumla, ili tupate kufaulu, kwa sababu hakuna mwanadamu yoyote anayetambaa anayeishi katika ardhi hii isipokuwa amekuwa ni mwenye kufanya khata, ni mwenye kufanya makosa na zalal na khalal. Sote sisi tuna mapungufu katika maisha yetu, na ndiyo sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, nyote nyinyi ni wakosaji, na mbora wa wale ambao wanaokosa ni yule anayeregea kwa Allah. Ndiyo ikaja hadithi, ndugu zangu wa Islam, akhrajahu al-Imamu Muslim, aliyopokea Imamu Muslim kutoka kwa sahaba mtukufu Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, asema Abu Huraira kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye anasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, lau lam tudhnibu, lau nyinyi wanadamu hamungekuwa ni wenye kufanya madhambi au makosa, la dhahaba Allahu bikum, Allah angekuondosheni nyote akawaleta watu wengine, kama ambavyo Mtume anavyosema, wala jaa biqaumin yudhnibuna biha au yudhnibun, wakaletwa watu wengine wasiokuwa nyinyi ili wapate kufanya makosa na madhambi, fayastaghfiruna Allaha fayaghfir lahum, ili wapate kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha na Allah awasamehe. Na kwa sababu ya makosa yetu ndiyo sababu Allah akawa yeye ni At-Tawwab, At-Tawwab, mwenye kupokea toba za watu. Enyi ndugu zangu wa Islam, miongoni mwa sababu zinazofuta madhambi na makosa, ya kwanza katika khutba tunayoitaja ni at-taqwa, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. At-taqwa ina sifa mbili tu, ni Allah akuone pahali alipokuamrisha na asikukute pahali ambapo alipokataza. Kwa hivyo shikamana na amri ya Allah, katazika na makataziko yake, basi wewe utakuwa ni mcha Mungu. Ukimcha Mungu, basi jua ya kwamba hiyo ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani Suratul Anfal kuthibitisha haya ambayo tunayoyasema. Anasema Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, in tattaqullaha, iwapo mutamcha Allah subhanahu wa ta'ala, jueni ya kwamba muna mambo manne mutayapata. Jambo la kwanza, yaj'al lakum furqanan, Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni tamyizi ya kuweza kupambanua baina ya haki na batil, kwa maana Allah atakupeni elimu na atakuongozeni kujua nani ni mkweli na nani ni mrongo. Hili ni la kwanza. Pili, wayukaffir ankum sayiatikum, Allah kwa uchamungu wenu atakufutieni makosa yenu yale madogo madogo, wayaghfir lakum, na atakufutieni madhambi yenu yote kwa jumla. Haya ni mambo matatu ambayo watayapata wale wacha Mungu. La mwisho kabisa Allah akasema, wallahu dhul fadli alazim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye fadhila kubwa kabisa, ana uwezo wa kuwalipa waja wake thawabu nyingi, na miongoni mwao ni kuwasamehe makosa yao. Hili ni jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu. Jambo la pili katika yale ambayo yanafuta madhambi na makosa yetu, asiyam, ni kufunga. Kufunga ndugu zangu Waislamu ni ibada kubwa mno, ibada kubwa mno, wala sio ibada ya mzaha. Hiyo ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu alijigamba nayo akasema, as-sawmu li wa ana ajzi bih, saumu ni yangu na mimi ndiye nitakaye ilipa. Kutokana na haya ndiyo ikaja aya katika Suratul Ahzab, aya ambayo ni ndefu, tutaisoma kwa mukhtasar. Allah aliposema, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, aya ikateremka mpaka Allah akatuambia wasaimina wasaimat, na wale ambao wanaofunga wanaume na wanaofunga wanawake. Saumu si ya wanaume peke yao, ni ya wanaume na wanawake. Sasa wale wanaofunga miongoni mwa jinsia mbili hizi, Allah mwisho wa aya anasema a'adda Allahu lahum, Allah amewaandalia wao, amewaandalia nini? Maghfiratan wa ajran adhima, msamaha na ujira ulio mkubwa kabisa kwa sababu ya saumu. Kwa hivyo saumu ni miongoni mwa sababu zinazofuta madhambi, na ndiyo sababu katika riwaya ya Muslim rahimahullah amepokea kutoka kwa sahaba Abi Huraira akisema ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man sama Ramadhana, yule atakayefunga Ramadhani imanan, hali ya kuwa na imani, wahtisaban, na akawa na matarajio ya thawabu kutoka kwa Allah, nini matokeo yake? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kwamba Allah atamsamehe madhambi yake yaliyopita. Unasamehewa kwa sababu ya saum. Bali aliulizwa Mtume alayhi salatu wassalam wakati mmoja kuhusiana na saumu ya Ashura. Ashura ni siku ya 10 ya mwezi wa Muharram ambao tunauita mfungo 4. Siku ya 10 sisi tunaifunga. Katika mwongozo ikaja ni kufunga 9 na 10 au 10 na 11. Alipoulizwa Mtume kuhusu wale wanaofunga siku hii, akasema yukaffiru sanata almadhiya, ukifunga siku ya Ashura basi unasamehewa madhambi ya mwaka mmoja uliopita. Isitoshe Akaulizwa Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na saumu ya Arafa. Arafa ni tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja ambao tunauita mfungo tatu. Hii ni siku ambayo hija ndiyo inakamilika. Kwa wale waliokwenda hija hawafungi, lakini sisi tulioko huku tunaifunga siku hii ambayo ni tarehe 9. Akaulizwa Mtume alayhi salatu wassalam kuhusu wale wanaofunga siku hii, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, yukaffiru sanata almadhiyata walbaqiyata, ukifunga siku ya Arafa unafutiwa madhambi yako ya mwaka mmoja uliopita na mwaka utakaokuja. Isitoshe akasema Mtume alayhi salatu wassalam min hadithi Abi Umama radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam, yoyote yule ambaye atafunga siku moja kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamwekea hijabu baina yake na moto kwa masafa ya miaka 500, ai kama baina samai wal ardh, ni masafa ya miaka 500. Wewe hutausikia moto wa Jahannam kwa ajili ya kufunga kwako. Enyi ndugu zangu wa Islam, leo tuna bahati, kuna wengi tangu jana na leo na kesho wanafunga siku nyeupe. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalie amali zao hizo. Isitoshe, alqiyam, kusimama usiku ni miongoni mwa mambo ambayo yanafuta madhambi. Simama ndugu yangu, usingojee Ramadhani ndiyo ukaanza kusimama usiku. Simama wiki mara moja, simama mwezi mara mbili, kwani Allah anasema wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka Allahu asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hamutaki kupawa vyeo vya juu siku ya Kiyama? Swalini swala za usiku. Na ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam akakokoteza kwa kusema man qama Ramadhana, yule atakayesimama Ramadhani kwa kuswali swala ya tarawehe imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Swala ya tarawih inafuta madhambi yako yaliyotangulia yote. Bali waman qama lailatul qadri, na yule atakayejitolea kusimama usiku wa cheo. Usiku huu unapatikana katika 10 la mwisho la Ramadhan. Ukisimama hali ya kuwa una imani na kutarajia thawabu, basi jua ya kwamba wewe unasamehewa madhambi yako. Kwa hivyo as-siyam wal-qiyam sababun limaghfirati dhunub, hili tumelifahamu. Ama jambo la tatu miongoni mwa yale ambayo yanaofuta makosa na madhambi, da'awati almu'minina laka bidhahri alghaibi, ni dua ya waumini pindi wanapokuombea wewe ikiwa wewe uko absent huko pale, ndugu yako Muislamu akakuombea. Fadu'au almu'minu laka bidhahri alghaib, na dua ambayo utaombewa wewe na ndugu yako Muislamu wakati huko, yukaffiru Allah anka dhunubi wal khataya, inapelekea wewe kufutiwa na kusamehewa madhambi yako. Ndugu zangu wa Islam, wa hadha fi alhaqiqa, na hili la kuomba dua kumwombea ndugu yako ambaye hayuko kwa uhalisi wake, Allahu akbar, innahu yaqa'u min ashabi alqulubi salima, halipatikani isipokuwa kwa wale watu ambao wana nyoyo zilizosalimika na chuki na uhasidi na mafundo na uadui. Ikiwa wewe huna chuki na ndugu yako Muislam au ndugu zako Waislam, basi lazima utakapojiombea nafsi yako utawaombea wao na utajiombea na wewe. Ikaja hadithi maarufu an Abi Darda radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, asema Mtume, ma min abdin muslimin, hakuna mja yoyote yule ambaye ni Muislamu, yad'u li akhihi bi dhahri alghaibi, atakayemuombea ndugu yake kila la kheri wakati ndugu yake hayupo, illa qala almalaku walaka bimithlin, isipokuwa malaika pale husimama na kusema na wewe upawe mfano wa haya. Umekaa usiku katika faragha yako, Allahumma hdi fulan, Allahumma arzuq li fulan, Allahumma, Allahumma, ukawa unamwombea ndugu yako, na malaika naye anasema na huyu mpe kama alivyoomba. Riwaya nyingine akasema Mtume alayhi salatu wassalam, da'watul mar'i almuslimi li akhi, dua ya mtu muislamu kumwombea ndugu yake muislamu bidhahri alghaibi, ambapo yeye hayuko, mustajabatun, ni dua yenye kukubalika, haina shaka, ni dua mustajabatun, ni yenye kukubalika. Inda ra'sihi malakun muwakkalun, wakati anapoomba kuna malaika amesimama karibu yake. Kullama daa li akhihi bikhairin, kila anapomwombea ndugu yake muislamu khairi, qala almalaku almuwakkalu bih, husema yule malaika aliyewakilishwa naye, amin amin. Muonaje dua inayoitikiwa amin na malaika, huku akisema walaka bimithlin, na wewe upate mfano wa hayo hayo. Kwa hivyo haya yote hayaji isipokuwa nyoyo zetu ziwe zimesalimika na chuki. Ndio ikaja aya ndani ya Qur'ani katika Suratul Hashri, Allah Azza wa Jalla anasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale watakaokuja baada yao, baada ya masahaba na Waislamu wengi waliopita, yaqulun, wao wanasema rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu tusamehe sisi, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao waliotangulia katika iman, wala taj'al fi qulubina ghilla, wala usijalie ewe Mola katika nyoyo zetu chuki wala mafundo, lilladhina amanu, kwa wale ambao walioamini. Rabbana, ewe Mola wetu, innaka raufur rahim, hakika wewe ni mpole tena ni mwenye kurehemu. Ndugu zangu wa Islam, hii ni fadhila kubwa sana ambayo waumini wananufaika nayo. Wewe hapa, lakini kuna ndugu yako yuko Ouagadougou au yuko Burkina Faso kule, anamuomba Mwenyezi Mungu amsahilishie Muislamu ambaye yuko mbali. Na hili wangelifahamu hawa mashia, hawangelikuwa ni wenye kuwatukana masahaba, lakini kwa sababu ya chuki zao na uadui wao na ukafiri wao wamesimama kuwatukana masahaba. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة، enyi ndugu zangu wa Islam, jambo jingine ambalo linapelekea watu kufutiwa makosa yao na madhambi yao ni at-taubatu wal-istighfar. Hili watu wamelisahau pia, wameghafilika, wameliweka mwiko mpaka Ramadhani ikiingia wanasema hadha shahru tauba wal istighfar. Sasa hapo ndiyo wanaanza marathon. La, miongoni mwa yale yanayofuta madhambi ndugu zangu wa Islam ni at-tauba. Maana ya tauba arrujuu ila Allah, ni kurejea kwa Allah, hali ya kujivua kutokamana na makosa tunayoyafanya, hali ya kujuta na kuazimia kutoyarejelea tena. Hii ndiyo toba. Wal istighfaru, na istighfar ni talabu almaghfirati min Allah, ni kutaka msamaha na kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, duna alyasi, kutokamana na kutokata tamaa, walqanuti, na kurudi nyuma, min rahmatillah, kutokana na rehma za nani? Za Allah azza wa jalla. Ndiyo sababu yatakikana wakati wowote mdomo wako majimaji unamwambia Allah, subhanaka Allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Umetakasika ewe Mola wetu, wa bihamdika, na shukurani na sifa na himdi zote ni zako, astaghfiruka, naomba msamaha kwako, wa atubu ilaika, na naregea kwako. Mara kwa mara regelea maneno haya, bali uradi ni mwingi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Tauba akatuambia maneno haya, alam ya'lamu anna Allah, je, hawajui hawa wanadamu, Anna Allaha, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa yakbalu taubata an ibadihi, yeye ndiye anayekubali toba za waja wake, wa ya'khudhu sadaqat, na yeye ndiye anayepokea sadaka. Wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa tawwabur rahim, kwamba yeye ndiye mwenye kupokea toba sana na mwenye kuwarehemu waja wake. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokea toba zetu. Kwa nini tusiombe toba hizi? Na ndiyo sababu ikaja hadithi ambayo ni mashuhuri kadhalika, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qala Allahu azza wa jalla. Hii ni hadithi al-Quds. Asema Mtume kwamba anasema Allah azza wa jalla, man alima minkum, yoyote atakayefahamu miongoni mwenu, yoyote atakayejua miongoni mwenu, anni, haya maneno anasema Allah kupitia kwa ulimi wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anni dhu qudratu ala maghfirati dhunubi, kwamba mimi Mola wenu nina uwezo wa kusamehe madhambi, ghafartu lahu, huyo aliyefahamu na kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kusamehe, basi Mwenyezi Mungu humsamehe. Wala ubali, asema Mola, wala mimi sijali, ma lam yushrik bi shay'a, maadamu hujanishirikisha mimi na jambo lolote. Kwa hivyo yule anayemjua Mwenyezi Mungu kikweli kweli, basi ha regi regi anakuwa ni mwenye kusimama na kuleta toba na istighfar. Wakati huu ndiyo pale tunakuta, ndugu zangu wa Islam, mlango wa kufutiwa madhambi maftuhan, umefunguliwa wazi kabisa, ala misra'iyatin maktuban alayhi, iko wazi kama ile milango ilivyo, milango ya tauba iko wazi kama vile ilivyofunguka milango ile, huku imeandikwa juu yake, qul ya ibadiya alladhina asrafu, sema ewe Muhammad, waambie waja wangu ambao asrafu ala anfusihim, waliozidhulumu nafsi zao kwa kutenda maasia na madhambi, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote kwa jumla. Innahu huwal ghafurur rahim, na Allah azza wa jal yeye ni mwenye kusamehe tena ni mwenye huruma. Nimalizie khutba hii kwa nukta muhimu, ndugu zangu wa Islam. Na kufutiwa madhambi, ndugu zangu wa Islam, kumegawanyika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ni almahwu, ni kwamba watu watafutiwa, na hii imekuja katika aya na vile vile katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatiliza lile ovu ulilolifanya kwa kufanya jambo ambalo ni jema. Hili jema litasimama pahali ya kufuta lile ovu ulilolifanya, wala sio kusudi ufanye sema nitatoa sadaka, nifanye nitainuka usiku, yani ovu. Hapana, tusiende namna hiyo. Ukiwa umeteleza, basi fuatiliza lile ovu kwa jambo jema, na ndiyo Allah akasema innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika ya mambo ambayo ni mema yanafuta yale ambayo ni maovu. Wa hadha maqamul afwi, na hii ni daraja ya watu kufutiwa madhambi. Walqismu thani, na kigawano cha pili, at-tabdil. Katika kufutiwa watu madhambi kuna almahwu, kufutiwa, na Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kubadilisha, na hii imekuja katika aya katika suratu Al-Furqan, aya ndefu kabisa, kwa wakati hatutaweza kuisoma yote, lakini Allah akasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, mahallu shahid, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kubadilisha yale maovu walioyafanya waja kuyafanya kuwa ni mambo mema. Wa hadha maqamul maghfira, na hii pia ni nafasi kubwa ya watu kusamehewa madhambi yao. Enyi ndugu zangu wa Islam, khutba hii tumefahamu mambo matano: maarifatullah, kwamba tumemjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Pili, tahrimul yasi, watu wameharamishiwa kukata tamaa. Alafu Almahwu dhunubi, yani mahwu Allahi dhunubi ibadihi, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwafutia waja wake madhambi yao. Alafu pia tumefahamu taghyiru dhunubi ila alhasanat, kwamba yale madhambi Allah ana uwezo wa kuyabadilisha kuwa ni mambo mema. Kisha asiyamu walqiyamu, kwamba kufunga saumu ya faradhi na saumu za sunna inapelekea watu kufutiwa madhambi. Wataubatu walistighfar, na vile vile tusirudi nyuma, tuwe ni wenye kuleta toba na istighfar. Hilo litatupelekea sisi kufutiwa madhambi yetu. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal judhami wa min sayyi al-asqam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.